Napitia baadhi ya interview zako ukasema wewe wale waliokuibia nyimbo umewatem kama mashabiki zako, ambao waliokuibia nyimbo ulikuwa unasema kwamba alikuwa ni Dvoice, alikuwa ni mzee wa Bwax Singeli Kuganda.
Yeah. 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 Yeah.
Huoni hiyo inaweza kukuletea shida ikifika time unataka kufanya nao collab maybe, alafu wewe ushawaita mashabiki kwa sababu wamechukua kile kilichokuwa cha kwako?
Mimi siwezi nikaomba collab cha kwanza.
Huwezi kuomba collab.
Siwezi nikaomba collab cha kwanza.
Kwa nini?
Siwezi nikaomba collab.
Yaani huwezi tu.
So, yani siwezi kuomba. Unajua kwenye maisha, unajua kuna kile kitu kinaitwa miayusho afu kuna mnafiki. So kwamba mtu ukishamjua kwamba huyu mnafiki usimweke karibu.
Usimalize maneno ndugu yangu.
Yeah. So nisimalize maneno, mimi sio mnafiki, mimi nimenyooka. Mimi naongea kitu ambacho kipo hivi.
Umenyoka.
So leo mimi siwezi nikamwomba collab. Labda waje kutawani, labda wao ndio niombe mimi collab, ila siwezi kuomba wao collab.
I love the confidence. Labda wao waje waniombe mimi collab.
Yeah.
Manager, una kipaji gani? Hivi kummanage mtu ni kipaji kwanza? Ni kipaji eh?
Hey, yeah.
So kila mtu anaweza.
Sasa mimi ndo multi talented.
Huyo ana vipaji vingi huyo
Mimi ndo multi talented. Yaani hicho ambacho umekizungumzia. Sasa mimi ndo sehemu yangu.
Kwa sehemu yako.
Ana muhaho, anahangaika. Huyo anahangaika.
Sawa sawa. Mwache ajibu mwenyewe.
Maniga nyani.
Sawa, naomba kwanza nianze kwenye faida labda ukiwa na vipaji vingi. Ukiwa na vipaji vingi inaweza ikawa faida. Kwa mfano mimi ni manager, lakini najua kuimba, najua kurap, najua kuproduce, najua kuvaa, najua nini.
Ndio.
Nikiwa kwenye management ya wasanii naweza kuifanya hiyo vizuri ikawa faida, kwa sababu msanii anaweza kaniletea kibao nikasikiza nikamwambia no, hiki sio kibaya, au hapo umeimba off.
Ndio.
Umevaa, nikamwambia hapana, hapo umetoka kama mlugaluga, hebu vaa ka generation. Nikatafuta ta sample, unaona Wanyamwezi poa hivi, kaa humu bwana, ukamtengeneza. So far unaweza kuona advantage yake inakuwa hivyo. Lakini pia kuwa na vipaji vingi, hasara yake ni kwamba kuna wakati unatakiwa ya uchoose kitu kimoja ambacho unatakiwa ukipambania au ndo kinaweza kikaupeleka mbali zaidi.
Ndio.
Kwa maana yake unapokuwa na vingi unakuwa haueleweki, yani hata kama mtu yuko hapa sasa, sababu simuelewi mpira anacheza ama atakufanyia yani, juu nimsaidie wapi?
Yapi?
Unaelewa?
Watu wanashindwa kukutem kwenye sehemu gani?
Yani hakuna specific kitu ambacho wewe unakihitaji zaidi. Nadhani hiyo ndo hasara yake. Lakini tukija kwenye kitu ambacho labda mbali na management, na talent gani nyingine kwa watu ambao wafahamu, mimi najua ku rap vizuri, lakini mimi pia ni bondia, japokuwa nimeacha mambo ya ngumi, nilipita huko, lakini pia naweza kufanya production.
Okay.
Yeah, nilikaa nafikiri ngoma nyingi sana zilizokuwa zinarekodiwa kwa Mesa nilikuwa na record mimi. Yeah, naweza pia ku record, yeah, na vitu kama hivyo.
Okay.
In short, niko kwenye tasnia yani hapa, nazunguka.
Tasnia.
Kwa hiyo nidanganye kitu. Ndio hata msanii anaweza akaleta vibao vyake nikamwambia no, hiki sio.
Hiki sio.
Hata Pateni aliniletea Fade nikasikiliza nikamwambia no, hapa kuna kitu lazima kiwepo, kibadilike.
Kitu gani hicho ambacho kilimiss kwenye Afande?
Nilimiss gears, zilikuwa melodies tofauti, natamani nikusikilizishe, zilikuwa tofauti. Nikamwambia hapa lazima tu twist, tutoe hii ka hivi ka hivi, afu beat iwe ya kisasa, tuondoke na miondoko, tuna miondoko ya sasa hivi.
Okay. Okay.
Yeah, nadhani ndio unaona vitu hivyo vinaendelea vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Wakati unataja vipaji vyako hapo ukasema kuvaa pia umo, yani kwenye issue za bling bling ndo vitu vyako.
Yeah. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia vitu duniani yani.
Okay.
Mimi nipo kwenye dunia, ndio maana kwamba international. Mimi leo naweza nikakaa, umemwona Rush Talent? Rush Talent kipindi anakaa kwao Mbande huko, alikuwa yeye anavaa anavyojua. Yeah. Lakini sasa nikamwambia sikiliza, njoo next, huku Sinza ni next, njoo next. Alafu angalia watu wa Texas, watu wa Houston Texas, angalia watu wa Brooklyn. Yaani haimaanishi kwamba wewe unaimba singeli ndio uwe hivyo, unaelewa? Angalia Wanyamwezi hapo. Si unamuona sasa hivi amepoa na
Mimi
Naona dundo nini?
dada na maifi zako hapo kibao, anapata hela.
nakuchapa, ngoja. Ngoja nikuchape hapo.
Sawa sawa, tulia.
Yeah.
Sawa. Sasa mbona wakati unawa manage Dogo Paten na Dogo Sajent kulikuwa kuna malalamiko ya mavazi kwamba kuna mmoja anawaka sana mwingine hawaki.
Yeah. Yes.
Unakumbuka? Sasa kwa nini ilikuwa hivyo wakati na wewe issue za pamba nini?
Yeah, niko na hasa hapo kuna kitu nataka nikiclear. Hayo malalamiko hayakuwa kwenye upande wangu. Ulikuwa kwenye upande wa management ambayo ya Tabasamu Brand ambao wao walikubaliana kuwepo huko pamoja, ambao mimi nilikuwa sasa kama mtu ambao nipo nyuma yao.
Okay.
Lakini kipindi ambacho wao wapo kwangu walikuwa wanaonekana the same same. Hata ukiangalia nafikiri jana nimeposti memories, kumbukumbu fulani nikiwa nao.
Ndio.
Ukimwangalia alivyovaa Sergeant na alivyovaa Pattern ni sasa.
Sawa sawa.
Hata chain nilizovalisha Sergeant ndo nimemvalisha Pattern.
Nguo ambao nimemvalisha Paten Kinyamwezi na Sajent amevaa Kinyamwezi. Sikuwahi kuwatofautisha na nilikuwa nawapenda wote.